Kisa hela naachwa kila siku. Mpaka leo hela mimi sina, bado sijapata hela. Mpaka leo naachwa kwa sababu sina hela. Lakini mimi nilikuwa najipa moyo, wanasema mbona Diamond alikuwa na mdomo mkubwa, leo hii star na watu wanampenda, wanamuita Lips Denda. Unajua enzi hizo unaanza chafu mchafu, si unajua huna kitu, familia zetu tulizotoka. Kuna hata maneno nishakutana nayo, mtu anakuambia hivyo wewe ulivyo unavyoonekana, huwezi kuwa star. Kanumba alikuwa na chunusi kibao usoni, lakini baadaye akaja kuwa handsome boy, kila mwanamke anamtaka yeye. Kwa hiyo stories zinanifuata mimi sasa hivi. Mimi sifuati story.
Na mtazamaji wa 7 Media, mimi naitwa Miss D na kama unavyojua kila siku nakuletea exclusive interview, na leo nipo na Nawanda, mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri Tanzania. Ukizungumzia wasanii ambao wanafanya vizuri, wajitaja jina lake. Nitazungumza naye safari yake, lakini mafanikio yake mpaka sasa ni yapi? Habari yako?
Safi, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Saumu imepanda?
Tunajua tena kazi zetu hizi, ila sita zipo. Inshallah tutafidia fidia.
Okay.
Wewe imepanda.
Mimi nafunga.
Mbona nguvu hivyo?
Nimezoea. Naona nataka kujua jina lako ni Nawanda au ni kwa sababu ya kuigizia?
Jina langu Nawanda, lakini jina nililopewa ni Sadam. Kwa hiyo naitwa Sadam Nawanda.
Okay.
Nawanda ni jina la ukoo wetu Ubini.
Nataka kujua safari yako. Ni mtu wa Mtwara, nimewahi kusikia unasema hivyo. Mtwara to Dar es Salaam. Kitu gani hasa kilikusukuma mpaka ukaamua nije kufanya kazi Dar es Salaam na sio Mtwara, sehemu ambayo nimezaliwa?
Opportunities za kuangalia kama naweza nikajishughulisha na chochote Mtwara zilikuwa ni chache. Unajua Mtwara kwa kipindi hicho na mpaka leo sio mkoa ambao umeendelea sana. So nikaangalia kutokana na dream yangu na wapi najitazamia nataka kwenda, nikasema ngoja niende Dar es Salaam, niende nikatafute chochote kitu kupitia kipaji changu cha acting. Kwa hiyo ndo nikawa rasmi kuamua kuja Dar es Salaam kutafuta maisha. Yep.
Na changamoto ambazo ulikutana nazo hapa kati, hustling na vitu kama hivyo, changamoto gani kubwa ambayo hata ukija ukisema nimefanikiwa, kuna changamoto niliwahi kukutana nayo ilinikatisha tamaa zaidi kuliko changamoto zote?
Kukataliwa kwa namna ninavyoonekana. Mimi nimepitia challenge nyingi sana za, unajua unakutana na watu wanakwambia we muonekano wako unatakiwa una muonekano huu. Unajua enzi hizo unaanza chafu mchafu, si unajua huna kitu, familia zetu tulizotoka,
Yes.
una stress za mambo mengi, kwa kuna vitu vingi sana kama kijana unapitia. Kwa hiyo unakuta mara nyingi sana unakataliwa na watu wanasema bana, wewe muonekano wako, muonekano wako, muonekano wako, kwa hiyo kukataliwa. Na kuna hata maneno nishakutana nayo, mtu anakuambia hivyo wewe ulivyo unavyoonekana, huwezi kuwa star.
Okay.
Wewe ni wewe huwezi kutoboa kabisa. Lakini mimi nilikuwa najipa moyo, wanasema mbona Diamond alikuwa na mdomo mkubwa, leo hii star na watu wanampenda, wanamuita Lips Denda. Kanumba alikuwa na chunusi kibao usoni, lakini baadaye akaja kuwa handsome boy, kila mwanamke anamtaka yeye. Mimi nikafocus na nikasema nifanye kazi tu.
Kwa hiyo mtu ambaye ulikuwa unamwangalia kama mfano ni Diamond.
No, japokuwa ni shabiki kidogo wa mziki wake, shabiki kidogo, mimi ni shabiki wa Alikiba. Shabiki kidogo wa mziki wake na najifunza kupitia mafanikio yake, lakini mimi nimejifunza kupitia kwa Steven Kanumba. That is my role model kwa Tanzania. So Steven Kanumba ndo nimejifunza vitu vingi sana kwake kwa kutazama na kuona hatua zake alizokuwa anazifanya. Inshallah naweza nikazikaribia ama kuzifikia, Mungu kimpendeza naweza nikazipita kabisa. Kwa hiyo changamoto ama kitu ambacho kilikuwa kinaniumiza zaidi, kuonwa kama sitokuwa hapa niliposogea. Kwa huyu hawezi kufika, huyu hawezi kufika kwa hivi alivyo. Kwa hiyo ile ilikuwa inanivunja moyo, lakini nilikuwa najipa moyo na kupambana zaidi. Kwa hiyo hata kwa vijana wengine utaambiwa kwamba wewe muonekano wako huwezi kufika sehemu fulani. Unaweza ukafika sehemu ukakutana na watu wana muonekano zaidi yako wewe, alafu wanataka wafanye kama, yani mnafanya department moja. Mfano wewe si mtangazaji, unaenda unakutana na wasichana warembo wana shape nini, alafu na wewe kamwili kako kadogo, usije ukajidharau ukaona kwamba mimi sifai. No, wewe fanya kazi, fanya kazi. Mimi leo hii imefika hatua watu wanaandaa story kupitia muonekano wangu mimi.
Okay.
Yaani watu wanakaa wanaandika story ili tuipate performance ya Nawanda, itabidi tumwandikie story ambayo anaendana na yeye.
Sorry.
Kwa hiyo stories zinanifuata mimi sasa hivi. Mimi sifuati story. Yes. Yep.
Kwa sasa hivi upo kwenye tamthilia ya Noma. Hii pia Noma walitazama muonekano wako wakasema tunamtaka huyo Noma Ambaye ataleta Noma, tuangalie kia muonekano wa Nawanda.
Producer wa Noma ni rafiki yangu, brother, ni mshikaji wangu wa karibu sana. Tunashare vitu vingi kidogo. Tuna ukaribu. Kwa hiyo last time tulikutana, first time tulikutana kwenye Connection, kabla ya Noma. Kwa hiyo tulivyokutana kwenye Connection, yeye alikuwa ananiona before, lakini aina ya story ambazo yeye alikuwa anataka kuzifanya alikuwa anioni huko kama naweza nikafit. Kwa hiyo kuna changamoto fulani zilitokea tokea, akakutana na director ambaye ana link na mimi kama brother yangu anaitwa Mbulu Zewani. Kwa hiyo akamwambia kwa nini hapa hii sehemu Nawanda asifanye? Yeye alikuwa anaamini kupitia kipaji changu, performance yangu, kwa sababu alikuwa ananiona muda mrefu, lakini alikuwa haamini kama naweza nika participate katika nafasi ambayo yeye alikuwa anaifikiria kwenye Connection. Kwa hiyo nilivyoionyesha kwenye Connection, ikamjengea kwamba kumbe huyu ni multipurpose, anaweza akaperform popote. Kwa hiyo kwenye Noma imekuwa rahisi kunicast kwa sababu anajua ni sehemu gani naweza kuscore na watu wakapenda na watu wakaburudika na sanaa yangu. Yes.
Maisha ambayo tunakuona kwenye Noma ni maisha ambayo Nawanda alishawahi kuishi huko nyuma.
Machache kama kuachwa mimi nishaachwa sana.
Umeachwa kisa nini?
Hela, sina hela. Mpaka leo naachwa.
Yaani kuna mwanamke alikwambia kabisa nakuacha kwa sababu ya hela.
Of course, yeah, unajiongeza. Mimi ni kijana mtu mzima kidogo. Kwa hiyo katika mahusiano yangu watu wengi ambao nilikuwa na date nao ni watu ambao ni age mate. Kwa hiyo sasa unakuta msichana akishafikisha miaka 26 anatakiwa au amepata mwanaume ambaye anaangalia dira yake, ama ameolewa, ama anatakiwa kuchumbiwa, ama anatakiwa kuwa na mwanaume anayeeleweka. Mwanamke akishafikisha miaka 26. Ila mwanaume akiwa na miaka 26 kwa maisha yetu ya Kitanzania bado anaendelea kujitafuta. Kwa hiyo unakuta mwanamke anakaa na wewe lakini unampa tu go ahead ya kuondoka japokuwa moyo unauma, ili awai speed ya yeye ya maisha yake. Kwa sababu akifikisha miaka 35 tayari. Kwa hiyo unakuta unaachana na mtu, unamwacha, wanakuja kuchukua watu wenye hela zao, wanakuja wanaoa. Yaani unakuwa kama ni mtu ambaye unawakuzia watu, alafu watu wenye vitu wanakuja wanaoa, wanapita na. Kwa hiyo vitu kama hivyo mimi nimeshakutana navyo. Kuachwa hivyo, kuachwa sana.
Kisa hela, kuacha kisa hela.
Kisa hela naachwa kila siku. Mpaka leo hela mimi sina, bado sijapata hela. Mpaka leo naachwa kwa sababu sina hela, vitu vya kawaida sana.
Kiasi chako kikubwa cha kutoa kwa mwanamke ni kiasi gani ambacho uliwahi kuonga ukasema yes, hapa nimetoa hela?
I say, niliwahi kununua race wig. Ila nilinunua ile race wig kwa sababu nilikuwa sijawahi kujua bei za race wig. Unajua mimi sasa sijui ni type ambazo nilikuwa labda na date nazo, wig 45,000, 35,000 Kariakoo huko sijui 60,000. Yaani ya bei mbaya sana 80,000. Sasa kuna mtu mmoja nilikuwa na date naye, anajulikana kidogo. Tumekaa kama miezi mitatu hivi. Unaona? Akaniambia bwana, kuna wigi nimeipenda, nimeiona kwa Jonijo pale ameposti. Fresh hamna noma ikoje, aka screenshot. Sasa alivyo screenshot, aku screenshot na bei.
Na bei.
Kwa hiyo akanitumia. Sasa mimi si mshamba. Kwa hiyo nilivyoona hii wigi nikafananisha na yale mawigi ambayo nilikuwa naona na njilinji huko. Nikamwambia hii fresh hamna noma, mimi nitakununulia. Kweli baby? Kweli baby? Kweli baby? Nitakununulia. Nikamwambia basi poa, nitakucheki. Sasa kuna dadangu mmoja anaitwa Esther Brian, ana saluni Sinza. Esther nimesoma naye. Kwa hiyo waga tunapiga sana story. Nikamtumia nikamwambia wewe, hivi wigi kama hii naweza nikapata kwenye machimbo yako? Akaniambia wigi gani ya chimbo? Hii wigi 880,000. Akaenda aka screenshot akanitumia. Pale ndo nikaanza kujua kuna mawigi hata milioni 6. Akasema mama mama. Sasa ilikuwa tayari nishaahidi. Nikasema sasa hapa no way. Itabidi tu niitoe. Kwa bahati nzuri Muhindi akacheka. Nikamla muhindi siku hiyo, nikatoa nikamla muhindi siku hiyo, nikatoa zangu milioni iliyonyooka kabisa.
Uliingia kwenye beti.
Kwa hiyo mimi kiukweli hela yangu Ambao nimewahi kuonga hela nyingi ni milioni 1. Nilimnunulia mwanamke race wig, kwa kuona aibu kusema kwamba siwezi tena, wakati tayari nilishakubali. Unajua ile silka fulani ya kiume. Alafu na alikutana na time nzuri kidogo kwa milioni 1, yani sijawahi kuzidi juu ya milioni, sijawahi.
Hata baadaye maybe ikitokea umejipata hautoendeleza hiyo hela milioni 1, au wewe una kiwango chako bwana, mimi hata nikiwa na hela sitoweza kutoa hiyo hela kwa mwanamke.
Hakuna mwanaume ambaye amekamilika asiyependa kumhudumia mwanamke, kwa sababu wanaume unazaliwa hapo, kwa sababu wanaume ni kuogopwa.
Okay?
Hakuna heshima inayokuja bila ya kuogopwa. Sijui umenielewa? Unajua mwanaume ni heshima mojawapo kumhudumia mwanamke, kwa sababu mwanaume heshima yake ni kuogopwa. Yaani hakuna mwanaume ambaye hapendi kuogopwa. Hata ile hivi, unafikiri kwa nini baba alikuwa akirudi nyumbani kama tuko sitting room wote tunakimbilia machumbani kwenda kufunua madaftari?
Kwa sababu anaogopa.
Unafikiri anaogopwa kwa sababu gani? Kwa sababu ni baba yetu? Kwa sababu anatununulia chakula tunakula kupitia yeye, shuleni tunaenda kupitia yeye, sikukuu tunavaa kupitia yeye. Yaani yeye ndio muongoza njia yetu sisi ndani ya familia yetu. Kwa hiyo mwanaume heshima mojawapo au kitu namba moja ambacho kinamfanya yeye aseme mimi ni mwanaume ni kumhudumia mwanamke wake, kuhudumia familia yake, kuwahudumia watu wanaowapenda. Hata akifika sehemu mwanaume aliyekamilika akiwa hayuko vizuri mfukoni, kuna sauti hawezi kuitoa. Umeelewa? Yaani mfano ukinikera wewe nikiwa kama sikuhudumii, nitakwambia baby, kwa nini unanifanyia hivyo? Lakini ila kama nakuhudumia, hebu sikiliza, usilete mambo ya kijinga. Usilete huo ujinga tena. Wewe ndo utaanza, basi mume wangu usikasirike, kwa sababu mimi nakuhudumia. Kwa hiyo swala la kuhudumia mimi kwangu, mimi nitahudumia. Yaani mimi nikipata riziki kama mwanamke ananipenda, ananijali, ananithamini, ananivumilia, kwa nini nisimpe kile ambacho yeye anastahili? Chochote kile ambacho mimi naweza kumuonga namuonga. Hata ili jengo na kama naweza kumiliki nampa tu mwanamke wangu. Si mwanamke wangu.
Yes.
Kwa hiyo kuhudumia mimi kwangu, yani sijazikamata tu. Yani ila nikizikamata kwa mtu nampenda namhudumia. Yes.
Tukibaki hapo hapo kwenye swala la mahusiano, kumekuwa na chaguzi za watu tofauti. Kuna mtu anakuwa anasema mimi kuna aina mwanamke fulani huwa ndo nahitaji. Kwa upande wa Nawanda, unaangalia sifa ipi kwanza kabla hujaenda kumapproach mwanamke? Sifa gani ambayo unaizingatia kuu?
Unajua Makonde tunachopenda kwanza. Wamakonde mnajua tunachokipenda sisi.
Kama Harmonize, si ndio?
Iko cha kwanza. Yaani Makonde yoyote, yani iko cha kwanza. Yaani iko cha kwanza. Lazima mwili useme. Yaani kiukweli mwili lazima useme. Afu tabia ndio inafuata.
Okay.
Kwanza mwili useme.
Huwa huzingatii tabia kabisa.
Tabia nini?
Tabia itakuta kwa huko.
Tabia nini? Tabia achana nayo. Kitu cha kwanza, first priority, kwanza mwili useme. Shape nini? Isiwe kubwa lakini shape liwepo, yani kiukweli shape iwepo. Kitu cha pili ndo nakuja kwenye tabia. Kitu cha tatu nakuja kwenye tabia, nitaangalia, sitaangalia kwanza upeo wake wa uchakalikaji wa kutafuta hela. Kwenye tabia nitaangalia kwanza hofu ya Mungu anayo. Kwa hiyo kwanza mwili useme, cha pili hofu ya Mungu, cha tatu ana brain ya tunaweza tukajenga mambo na tukasogeza. Kwa hiyo ndo nitaangalia hapo, je, ana tabia hii, ana tabia hii, ana tabia hii. Kwa hiyo first mwili useme. Sura mimi baadaye kabisa.
Kumbe hauzingatii kwenye sura.
Mbuzi anayo. Yaani sura mimi baadaye kabisa. Yaani mimi mwili useme.
Mbuzi anayo.
Mbuzi anayo. Mwili useme kwanza. Yes.
Mwakilisha Makonde vizuri ndugu yangu.
Ndo tuko hivyo wote, yani mwili useme.
Wote. Basi tushapata jibu. Msilaumu ndugu yetu. Wamakonde wote wana hiyo tabia. Nawanda hapa ni moja kati ya watu ambao wanatokea Mtwara, ni mzaliwa wa Mtwara na amezungumza, umemwelewa ambacho anakisema. Nawanda, tukija kwenye tamthilia sasa, unafanya vizuri lakini pia ni mtu ambaye umeonekana kwenye tamthilia nyingi sana. Unatamani kuandaa project yako wewe kama wewe na kuwainua vijana ambao wapo mtaani?
Yes, of course. Mimi wakati naota kuja kuwa mwigizaji, waga sipendagi kuongea dream yangu nataka kuwa nani. Unajua watu wana tabia ya kupimiana. Hapa nilipofika mtu anaweza akahisi kama Nawanda pale anaweza akarizika au ashafika na hatua zaidi ya pale. Lakini mimi sijioti hapa. Nipo katika njia ya kwenda katika sehemu ninayojiota. Na katika kila kitu kina wakati wake na kila kitu kina muda wake sahihi wa kukifanya. Kwa hiyo nimejipa muda katika kuishi hiyo ndoto yangu, lakini natamani kuja kufanya kitu ambacho kitaishi, nitakumbukwa, kitasemwa, kuna mtu alikuwa anaitwa Nawanda alifanya kile. Na though mimi na script zangu nyingi sana katika akiba yangu ya story, na script zangu nyingi, na script takriban kama sio 28 30, ambazo hizo mtu yoyote nikimwambia au nikimsimulia ataniambia tufanye.
Okay.
Sijui umenielewa?
Yes.
Lakini kila kitu mimi nafanya kwa strategies. Wakati nataka kuendea katika ndoto yangu, nilianza nyuma. Niliwafuata baadhi ya maproducer wa chini ambao kipindi hicho walikuwa wanafanya movie na walikuwa wanasambaza mtaani. Nikapeleka idea zangu na nikafanya baadhi ya movie, tukapeleka kwenye station tukauza. Nikaona kuna kitu kinatokea kwa sababu sina jina. Kwa hiyo nikasema ni lazima nifanye kazi za watu, kazi za watu ambao wao wana budget, kwa sababu mimi sina hela. Ehe, na siwezi kuaminika kumfuata mtu nikamwambia bwana naomba kiasi fulani ili niweze kufanya kazi. Sifahamiki popote na mtu anijui. Kwa hiyo nikasema kwanza lazima nifanye kazi za watu ili nipate jina. Nikipata jina nitakuwa presentable. Itakuwa rahisi mimi kupeleka proposal yoyote sehemu yoyote na kupewa budget. Kwa hiyo ndo nikaanza mpaka leo nimefika hapa, nafanya kazi za watu, naajiriwa. Lakini kuna sehemu mimi nikishaanza kuishi ndoto zangu, waandishi wa habari nitawaita. Nikisikia tu bwana Nawanda leo ana place, ndo nimeanza kuziishi ndoto zangu siku hiyo. Hapa nipo njiani kuelekea katika ndoto zangu, inshallah nitafika.
Kuna wimbi la watu sasa hivi kila mtu anajiona the best kwa upande wa waigizaji wa kiume lakini pia kwa waigizaji wa kike. Nawanda ukijiweka kwenye the best inamaanisha kwamba hakuna mwigizaji wa kiume sasa hivi anaweza kufikia kiwango chako?
Hivi mimi nishawahi kusema kwamba I'm the best kuliko mtu yote?
Nasemea kwamba kuna watu sasa hivi kila mtu anajiona the best kwa upande wake, huwa anajitaja na hivi kama hivyo. Nadhani pia na wewe unakutana na hizo comment. Hata hii kwenye tamthilia ya Noma watu wengi sana wanakupongeza kwa kile ambacho umekifanya. Kupitia comment za wananchi unajiona the best sasa hivi kwa mwigizaji wa kiume bora Tanzania?
Hapana, bado. Bado sana. Wallahi bado. Narudia tena, wallahi bado. Mara tatu.
Bado hujawa mwigizaji bora wa kiume.
Bado, wallahi bado. Mimi ukiachilia talent, kuigiza ni professional yangu. Mimi nimesomea acting chuoni. Kwa hiyo kitu ninachofanya ni professional yangu. Unajua katika kufanya kazi au katika kazi zetu za sanaa, lazima sanaa inahitaji kujipamba, lazima uwe pambo. Ndio maana tunaenda saluni tunatia karikiti kama hivi, inaonekana kiwi nini, uvae vizuri upendeze.
Yes.
Na vile vile lazima uwe na maneno ya kuwavuta watu ili watu wakuangalie wewe ni nani. Kwa kuna mtu mwingine inawezekana anasema vile ili mradi watu waje kumwangalia, huyu mbona anajisifia sana, kwa sababu watu hawamwangalii.
Yes.
Kwa sasa mimi naona sina haja kusema hivyo, wakati mkienda kwenye comment vitu vinasema kwamba mimi ni bora.
Kwa sasa na sababu gani ya kupiga kelele na kuongea wakati sanaa ni mchezo wa wazi, kila mtu anaona. Kwa hiyo hata kama nikisema mimi ndo the best Tanzania nzima, hakuna anayejua kuigiza kama mimi, lakini watu wakija kuangalia unachoigiza akifanani na unachokisema, watakuona mjinga tu, alafu utapunguza kwa watu ambao walikuwa wanakuheshimu.
Hakieleweki. Unachokisema.
Kama walikuwa wanataka kukupa biashara, wataanza kuona huyu jamaa ana matatizo ya ubongo au ana akili. Kwa sababu sidhani kama nishawahi kusikiaga Sherukani ametoka nje anasema mimi ndo the best. Sidhani kama nishawahi kumuona Kanumba anatoka nje anasema mimi ndo the best. Sidhani kama nishawahi kumuona Lionel Messi amewahi kutoka nje akasema mimi ndo the best. Sidhani kama pia kama nishawahi kumuona Alikiba ashawahi kutoka nje akasema mi the best. Lakini hao watu ambao nimekutajia ni watu ambao wana namna yao walivyoumbwa na walivyobarikiwa na vitu vyao wanavyovifanya katika viwango gani. Kwa hiyo mimi kama utasema wewe mimi ni the best, nitashukuru kwa sababu hicho ndicho ninachokitaka watu waseme, sio mimi kusema. Sanaa ni lugha, lakini sio lugha ya kunena, ni lugha ya vitendo, inasema yenyewe. Kwa hiyo kama watu wanasema hivyo, Watanzania wanaongea hivyo, mimi nashukuru, nitaendelea kufanya kazi, lakini niseme bado sijaanza. Yaani kwa watu ambao nimesoma nao, kwa watu ambao nimekuwa nao kuanzia chini lingulingu huko katika vikundi vya sanaa, wananijua mimi. Mimi hizi movie ninazozicheza sijawahi kukutana na story ngumu iliyowahi kuninyima usingizi.
Haujawahi.
Sijawahi. Kwa hiyo it means kwamba nafanya vitu ambavyo ni kama biskuti natafuna. Ni drama, it's simple drama ambazo nafanya. Kwa hiyo bado sana sijaonyesha kipaji changu, na mara nyingi waga naongeaga nasema kwa nilichoonyesha ni sawa sawa na tani moja la mchele, alafu nimetumia nusu ya punje ya mchele mmoja. Jiulize kuna michele mingapi katika tani moja?
Mingi sana.
Kwa hiyo bado sana. Kwa hiyo wategemee mengi, wategemee makubwa. Kama wanasema mimi the best kuliko wote, nitashukuru. I'm the best. Yeah.
Nawanda, ukiambiwa urudishe miaka 2 nyuma, jambo gani ambalo utalifuta kwenye maisha yako?
Kufa kwa kuondokewa na rafiki yangu Fred Kilusu. Ni mipango ya Mungu, lakini kama ingekuwa mtu unapewa fursa ya kufuta vitu, ningefuta kifo cha rafiki yangu Fred.
Alikuwa na mchango kiasi gani kwenye maisha yako?
He's my friend, he's my brother, tunashare vitu vingi. Nikiwa sina hata chochote kitu, tunashare. Yani tulikuwa tuna hustle pamoja, tuna vision moja, tunakaa tunapanga, tuna plani ya kufika sehemu, ya kwenda sehemu, tukiwa kama vijana. Kanisaidia vitu vingi, fursa mbalimbali za mimi kufika sehemu, kunikutanisha na watu mbalimbali. Good friend kwangu mimi, apumzike kwa amani. Hiko ndo kitu ambacho nilikuwa natamani kukifuta, ni kuondokewa na rafiki yangu Fred Kilusu. Yep.
La kumalizia kwa vijana ambao wanajitafuta lakini wanaamini safari ya mafanikio inakuwa fupi. Sasa hivi vijana wamekuwa kama vile changamoto kwao, wakikutana na baadhi ya changamoto mbili tatu wanakuwa wanarudi nyuma, safari inakuwa inaishia hapo. Moja ya watu ambao umezungumza kwamba umepitia vitu vingi ni wewe, cha kuambia vijana ambao wapo sasa hivi kwenye industry lakini kuna mafanikio wanataka maybe bado hawajakutana nayo na wanaona kama ni changamoto kubwa sana, wanaamua kuendelea na issue zingine, ushauri wowote?
Mimi bado sijafanikiwa.
Umevuka hatua.
Lakini kitu cha kwanza, lazima uwe na moyo mgumu usiyefanana na jiwe, chuma wala kitu chochote kigumu ambacho kipo duniani. Ukitaka kukaribia ama kusogea pale unapopaota, kwanza lazima uwe na moyo mgumu usiofanana na jiwe, chuma ama kitu chochote kigumu duniani. Yaani moyo wako uwe mgumu kuliko kitu chochote kile kigumu duniani, ndio utaweza kuyashinda mengi, kwa sababu ya binadamu ni mengi. Kuna mtu anatokea yuko pembeni yako kabisa, ambaye yeye hana kitu chochote, unategemea hope kutoka kwake akusupport kwa kukuambia neno tu kwamba utaweza na utaweza kufika mbali. Unajua kuna watu wana uhitaji wa hicho kitu. Ukipata mtu wa hivyo mshikilia, ambaye anakwambia you can do it, Huyo mtu mshikilie kuliko hata mtu ambaye anakupa bilioni hata milioni 100, ila mtu ambaye anakwambia unaweza kufanya, unaweza kunyanyuka, huyo mtu mshikilie. Kwa hiyo kwanza lazima una moyo mgumu. Kitu cha pili, jiamini kwako wewe mwenyewe. Jiamini kwako wewe mwenyewe, kile unachokipanga na vile unavyofanya ndivyo wewe ulivyo, ndivyo wewe ulivyo, ulivyoumbwa, na wewe umepangwa kuwa hivyo ili uwe wa tofauti, uwe mtu fulani, si ndio? Kwa hiyo focus, changamoto zisikuvunje nguvu. Kuna wakati unaweza ukaona upo kwenye kiza, huoni mbele yako, huoni nyuma yako, unajiona uko mwenyewe, lakini wewe ongea na Mungu wako tu. Kuna wakati hata familia inakutenga. Mimi nishafikia kwenye hatua, mamangu ni mtu wa kunipa moyo sana na kunishika, lakini as a man kuna time unafika unaona maza ashanivumilia sana, mwaka wa 8 huu, kila siku sina, sijawahi kumtumia mamangu hata 500,000 hata 200,000. Unakaa na watu wanakwambia nimemtumia maza milioni 3 hapa, roho inauma, lakini unajipa moyo. Kwa hiyo kuna wakati hata familia zetu zinatutenga kutokana na mazingira yetu, lakini lazima uwe na moyo mgumu. Focus, amini kupitia wewe, mtangulize Mungu, jiamini, alafu kile unachokifanya fanya kwa ajili ya manufaa na maslahi chanya. Mfano, mimi nikiigiza, sijawahi kuigiza na wazeti ili nipate demu mkali. Never in my life. Sijawahi kuigiza ili sijui nipate jimama nilee. Never in my life. Mimi naigiza ili niwe muigizaji ambaye hajawahi kutokea mtu mwenye talent ya kuigiza kama Nawanda Tanzania. Na naigiza ili nipate pesa nisaidie familia yangu. Kwa hiyo focus on your dream, kuwa na moyo mgumu, muamini Mungu, usiogope, kuwa jasiri, mheshimu kila mtu kwa sababu hujui mtu ni nani.
Yes. Asante sana.
Thank you so much. Ciao.
Bana, huyu alikuwa Nawanda. Nadhani umesikia vitu vingi sana. Amezungumzia kuhusiana na safari yake, lakini amezungumzia na project ambazo baadaye atakuja nazo huko mbele. Vijana mjiandae, na watu ambao mpo kwenye tasnia mjiandae pia kumpokea. Mimi naitwa Miss D, nyuma ya kamera Mtasha ambaye amefanya naonekana vizuri kabisa. Until next time.